Tuko msituni, lakini kuna hii issue ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto.
Ipi tena? Sio umeona wale.
Ndio wanandoa mume na mke. Unaingia mtandaoni au kuna simu ile?
Ndugu yangu kuna mtu ananisumbua. Nitakupigia. Anko, nitakupigia.
Mwambie bado nyama haijapatikana ya mchana.
Anko ana matatizo mengi kimtindo mtindo. Anyways.
Sasa anko ajui kama huko vitani huko.
Mnajua familia hizi.
Yani Aziz Ki na Hamisa bwana, watu wanasema kwamba hawa maisha yao ya ndoa yatakuja kuwa kama kina Beyonce na kina Jay-Z vile.
Yaani sijakuelewa.
Yaani hawawezi kuja kutoboa. Na watu wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba Aziz Ki yani ilibidi awe mjanja sana, awai kama anaweza kumpata mtoto kwa Hamisa haraka iwezekanavyo ndani ya mwaka mmoja wa ndoa, basi afanye hivyo.
Ila Hamisa hawezi kupata mtoto na Aziz Ki ndani ya mwaka mmoja wa ndoa.
Acha basi.
Niamini.
Kwa nini sasa?
Yaani ni rahisi sana kuiona hiyo kwa picha ya nje. Unajua Hamisa na Aziz Ki wote ni public figure. Unajua?
Wamejipata wale.
Yeah, ni watu ambao ni mastaa kwenye sekta zao. Alafu ni watu ambao wanategemea zaidi maeneo ambao wanaishi.
Sasa simuona Hamisa alivyoshika hatamu. Unajua kwanza Hamisa ndo mrembo ambaye ana wafuasi wengi sana Afrika Mashariki.
Of course, yeah.
Unajua hilo Yani ame take over mpaka amempita Zari ambaye alikuwa kinara, Wema Sepetu.
No doubt.
Kwa hiyo kivyovyote Aziz Ki ameokota embe.
Ameokota embe sawa, anapoenda Aziz Ki.
Alipo huko Morocco.
Anapoenda. Ile tayari kikazi kashafika eneo la kazi, lakini maisha hatujui kama kahama, si ndio? Anapoenda Morocco na Hamisa Mobetto alipo Tanzania, anaweza kutoka Hamisa Mobetto hapa akaenda Morocco kuishi na Aziz Ki.
Kwa nini asije? Na atakuja sana.
Kwa nini? Kwa nini?
Atakuja sana.
Nani atakuja? Mbona unamjibu?
Hamisa atakuja sana Morocco.
Atakuja wapi?
Morocco.
Kwani hapa tupo Morocco?
Hapa tuko Tanzania.
Sasa atakuja ataenda.
Atakuja Morocco.
Ulipata ngapi Kiswahili?
Mimi nashika nafasi ya Aziz Ki. Yaani wewe, mimi ni Aziz Ki.
Ah, wewe kwa wewe ni Aziz Ki hapa. Sawa.
Wewe ndo shemeji sasa tunatetea.
Haya.
Wewe si unajifaa unamtetea Hamisa.
Yeah. Ah, Hamisa, ngoja nikwambie.
Mtetea Hamisa ila
Hamisa anaishi kwa madili ambayo anayafanya hapa Tanzania. Brand ambassador wa makampuni tofauti tofauti. Anafanya kazi yake kubwa akiwa anategemea fans wake kutoka Tanzania. Kidogo nje ya nchi. Anaweza kuingiza madili mengi ama anaweza kufanya kazi vizuri na makampuni alionayo akiwepo hapa Tanzania. Leo unamchukua Hamisa Mobetto unampeleka akaishi Morocco.
Yeah.
Alafu anadili la kutangaza sabuni ya magadi.
Yaani Hamisa atachokuwa na kifanya.
Sasa je, wa Morocco atatangaziwa sabuni ya magadi? She.
Sasa sabuni ya magadi
Kwa kuna madili atakuwa na cut off. Je, Hamisa atakuwa tayari kupoteza ule wa Hamisa Mobetto ili awe mke wa Aziz Ki?
kwa ujue maisha ya ndoa yalivyo bwana tofauti. Yaani Hamisa bwana, Hamisa kama Hamisa, yaani Hamisa ana tabia tulizomzoea nazo.
Kwa Hamisa. Yaani achana na maisha. Yaani achana na tulizomzoea nazo.
Hawezi kuacha kufanya kazi zinazomuingizia hela.
Yaani nimekupa tu fact chache za jinsi anavyofanya maisha yake. Kwamba sasa hivi ana drop down vyote, kwamba poa nyie sabuni, sijui nyie watu wa nywele, nyie watu wa vipodozi, nyie watu wa Airtel, sijui nini, nyie fresh, achana na mimi, mimi naenda kutumikia ndoa kama alivyofanya Vanessa Mdee.
Hamisa Mobetto kwa sasa hivi hawezi kufanya hivyo.
Kwa hiyo maana yake Aziz Ki ni kijana mdogo sana.
Hawezi. Yaani Aziz Ki inabidi aje.
Yaani Aziz Ki alipo sasa hivi na atakapokuwa miaka 5, Mungu akimjalia uzima, anaweza akawa zaidi ya mara 5 ya sasa hivi. Akawa anahitaji zaidi ya mara 5 anachokipata sasa hivi. Kwa hiyo
Na Aziz Ki yuko ukingoni ujue kwenye maisha ya mpira.
yupo kingoni. Yupo kingoni. So ndo ninachojaribu kukuonyesha. Wale wana ndoa, kwa hiyo ndoa itakuwaje?
Lakini ndoa haiwezi kuvunjika kama wanavyosema.
Long distance au?
Wanasema long distance ndoa itavunjika.
Sasa itakuwa ndoa tena hiyo?
Haivunjiki ndoa. Yaani ndoa haivunjiki.
Ndoa long distance. Yaani mimi niko, mwanamke wangu yuko Tanzania, mimi niko Morocco.
Kwamba Aziz Ki anaweza akatamani Waarabu.
Alafu nisubirie ile ligi imesimama ndo nitoke au likizo, ligi zimeisha.
Yaani miezi 6.
Miezi 6. Hamisa ataka miezi 6.
Hamisa anakaa miezi 6 bila kuguswa. Bila kufanya mapenzi, yani afanye mapenzi kabisa miezi 6. Anakuja kumfuata Aziz Ki Morocco. Na Azizi anabidi akae bila kufanya mapenzi miezi 6 mpaka aje kulala na Hamisa wake.
Kwa hiyo miezi 6 aja
Yaani iko hivyo, ndoa, maisha ya ndoa ukishataka kukatumikia ndio hivyo.
ndo nakuuliza sasa, hiyo ndoa unaiona ndoa ndoano?
Hiyo ndoa ndoano vyote. Kwa sababu Aziz Ki anafanya mazoezi, yuko busy.
Kwa tutegemee chochote.
Wewe ndio unasema kwamba wataachana kwa sababu hawaachani wale.
Kwa sababu no, mimi nimekuuliza swali moja. Miezi 6 Hamisa Mobetto anaishi ardhi ya nyumbani. Alipokulia na kuzaliwa, alipopata, ngoja basi, alipopata maisha yake.
Hamisa hawezi kuchiti.
Kuna maex kibao, kuna machizi kibao wenye hela na kila kitu wanamhitaji. Afu Hamisa Mobetto bado mrembo kama vile. Alafu bado mdada mdogo ana hisia na vitu kama hizo.
Wewe mwenyewe ushawahi kuniambiaga unamuinda.
Huko mimi sijai kusema, utakuwa ulielewa, acha ujinga. Wewe chizi. So, Hamisa Mobetto miezi 6 atafikisha kweli?
Leo akitokea swala hapa atapita na sisi, mimi nakwambia.
Alafu tumejiachia kwa Hamisa Mobetto, ngoja aje Simba Mobeto.
Alafu kwenye kichaka hapa sio.
Alafu chi Simba Mobeto. Simba Mobeto siwahi kuaga eh?
Simba yeye kuaga, shaikuwa shabiki wa Simba yule.
No, no.
No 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 no.
Simaanishi Simba.
Simba Diamond ndio ex na sasa amepata mtoto, ana mtoto.
Simba shabiki wa Simba kwa maana timu na Simba Diamond. Alafu swala la yule mtoto limekuwa kama siku hizi limepigwa katika kitaka.
Yaani lipo kimya.
Yule mtoto wa Simba au wa Yanga?
Mtoto bwana yule wa Simba, sio wa Yanga.
Si wa Yanga?
Yule mtoto wa Simba, lakini Simba ni kama hataki kujihusisha tena na masuala ya yule mtoto.
Hapana. Hajumuishwi, yaani kwenye wale Cubs wa Simba ambao tunawajua hawekwi, dogo hawekwi sana.
Haweki. Yani amewekwa behind, sijajua ni mama yake ndo aliamua vile.
Alafu nishawahi kusikiaga jibu moja la Simba mwenyewe kuhusiana na hilo swala. Alisema kwamba hicho kitu kishakuwa settled. Kilishamalizikaga.
Washalimaliza.
Kwa hiyo inaweza ikawa mimi sijasema.
Mtoto sio wa kwake.
Hiyo umesema wewe, lakini ikawa wamemaliza kama walivyosema wao wenyewe.
Mtoto wa Yanga kama amemaliza.
Unachoambiwa unachanganya cha kwako unakinda ponda.
Sema bwana, wabongo waache maneno yao kwamba oh, Hamisa long distance mahusiano yake na Aziz Ki yatakufa kwa sababu Aziz Ki yuko mbali.
Lakini mimi nimekuuliza swali moja.
Aziz Ki anaweza kutongoza Mwarabu. Au hata asema mchezaji mpira yule.
Kwani Hamisa alitongozwaje? Hamisa alitongozwaje? Alafu sasa ngoja nikwambie, unaona Morocco?
Unaweza kashangaa mtu anashangilia tu anafunga goli.
Morocco pia wanaongea Kifaransa. Kitu ambacho Aziz Ki ana faida nacho.
Ana faida nacho. Kule Aziz Ki anateleza.
Merci, merci, merci. Je t'aime, je t'aime. Yaani ukishajua tu je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime maana yake nakupenda.
Kinga homaha. Sije mkanipiga mimi naongea Kikuria sijui Kimasai.
Kwa hiyo ukimpata mdada wa Kifaransa tu, je t'aime.
Jetimu.
Je t'aime beaucoup.
Kwa hiyo mwanangu, mpaka kipindi ambacho tunatoka huku msituni, baada ya miezi sijui miwili ijayo, kwanza ligi zitakuwa zishaanza.
Zimeanza zimeisha.
Zitakuwa zimeanza. Sasa ligi zimeisha saa hizi, yani mpaka tunatoka huku msituni kurudi mjini.
Ligi ya nini itakuwa inaanza? Ligi imeisha she.
Ligi zote. Wewe naye au usingizi?
Kwani huu mwezi wa ngapi?
Wewe una usingizi.
Huu mwezi wa ngapi?
Ligi si zimeisha?
Inabidi ziishe, hazijaisha.
Hazijaisha.
Kuna mechi mbili.
Ligi ya Bongo tu ndo haijaisha.
Sisi Yanga tuna mechi mbili.
Kama unazungumzia Yanga.
Nyie Simba mna mechi ngapi?
Mimi bwana sijui bwana Simba na
Kwa hiyo tukimaliza ligi ndo tutaanza kufikiria ligi ianze, kwa sababu mimi bado sijamsajili Mpanzu, sasa ligi inaanzaje?
swala la Mpanzu ushakwambia tutabishana mpaka hapa msituni zijengwe gorofa.
Bado sijamsajili Mpanzu. Sijamsajili Mpanzu ligi
Yaani mpaka wajenge gorofa wamalize. Lini watajenga gorofa huko?
huko.
Yaani ubishi wa wewe Yanga kumsajili Mpanzu mpaka magorofa yatajengwa hapa msituni.
Sikiza. Wewe uamini nini? Uamini nini?
Sasa ni nini Yanga tamaa?
Kwani hata Chama nilikwambia hivyo hivyo.
Chama si nimemaliza kumtumia ndo akamchukua.
Umemaliza kumtumia, una uhakika?
Chama nafikiri ningekupa akiwa moto.
Una mtu kama Chama pale?
Eti na mtu kama Chama. Wewe unamuonaje Jincha Zawa? Tibra Fernandez, Mavambo.
Dogo, fanya tule.
Awesu. Au hizo nazokutajia namba 10 ambazo zipo na zinafanya kazi.
Fanya tule.
Chama mzee ashamaliza muda wake. Chama mimi nimekaa naye karibia miaka mingapi pale Simba Msimbazi.
Fanya tule. Fanya tule. Wewe mapepe.
Leo utakula ng'ombe au tunaochunga. Fanya tule. Utakula ng'ombe leo.
Au sio?
Yaani leo ni ng'ombe.
Au sio?
Ng'ombe wazima wazima.
Swala la ndugu zako limefikia wapi watu wa Jangwani?
Ndugu zangu wa Jangwani.
Mimi sina bando.
Vita ni kubwa.
Nasikia leo ndo siku ya kuonyesha risiti.
Leo ona risiti zibidi zioneshe. Lakini hichi anachokifanya Yanga na TFF. Mungu atuoneshe panapovuja.
Alafu sasa ngoja nikwambie. Hiyo sio tu Yanga na TFF. Ni TFF na timu. Kwa sababu gani unajua nikwambie kitu? Wewe uko unajua Yanga anadaiwa na TFF?
Nilikuwa sijui.
Kwa hujui. Wewe unajua Simba na yeye anadaiwa na TFF?
Sijui kama Simba anadaiwa kwa sababu ungekuwa anadaiwa labda wangetuambia.
Haikuwahi kusikika mpaka leo tumejua. Misimu mingapi imepita watu kumbe wanalipiwa juu kwa juu madeni. Yaani mimi nakudai, ukishinda mimi nakata nakata nakata.
Kumbe kuna ushikaji unaendelea.
Kuna ushikaji sana unaendelea. Mimi nataka niaski kitu kimoja au niulize. Imeiti? Mimi nataka niulize swala moja. Hivi Kipindi ambapo Biashara United wanashindwa kwenda kucheza mchezo wao wa ugenini, kwa nini TFF hawakuwakopesha kama wana uwezo wa kuzikopesha hizi timu zingine?
Au kwa sasa sijajua ni kwa nini hawakuwakopesha
Ni kwa sababu hawana uhakika kwamba zile timu zinaweza kupata ubingwa zikarejesha
ile fedha.
ile fedha. Kwa hiyo kama mfumo unakuwa una favor timu chache, inabidi usiwepo mfumo wa aina hiyo.
Lakini
Kwa sababu tumeshuhudia biashara ikishindwa, na sio biashara tu, timu nyingi zinashindwa kujiendo kiuchumi kwenye ligi. Utakumbuka story ya Ndanda ile nao. Hata pakulala walikuwa hawana. Kumbe TFF wanaweza kukopesha mtu. Kwa nini wakukopeshwa Ndanda? Ni kwa sababu hawawezi kufanya nini? Hawana uhakika wanaweza kuwa bingwa wa chochote. Kwa hiyo maana yake huu mfumo upo kwenye timu chache ambazo zinashiriki ligi ya watu wengi. Kwa hivyo huu mfumo inabidi usiwepo kabisa. Yanga hana hela, simsajili Pacome.
Sijafua hii suruali miezi 3 iliyopita.
We mchafu. Sikia.
Sasa msituni nafua ili weje? Ili wanione Simba au wanione Vyura?
We. Mimi nimetumia message hapa. Wewe niende zangu huko kwa demu wangu Mhehe.
Demako mwe.
Muli bwanji baba.
Muli bwanji.
Tili bwino.
Ndugu yangu, leo uli.
Nakula huko huko ukweni.
Ukweni?
Kama Hamisa Mobetto anavyoenda kula Cote d'Ivoire.
Maisha ya msituni yatatushinda.
Nenda mjini.
Yatatushinda maisha. Mimi nakwambia. Sema umesikia? Yale yale niliyokuambia Hamisa Mobetto na Aziz Ki wale hawaji kuachana ngodo.
Wale wataachana.
Lini?
Kwa sababu wale kama ulisoma vizuri, kuna vitu viwili viko pale, kuna proximity na prominence. Prominence na proximity
Mwalimu Kashasha.
ni vitu ambavyo vinashabiana kwenye ufanyaji wa kazi.
Mwalimu Kashasha.
Prominence ni mtu maarufu, ni mtu maarufu.
Hit song.
Proximity ni sehemu. Kwani ile nini ile? Mbona sijai kuionaga?
Wapi?
Ile ya njano.
Ile njano kule. Ile ni hoteli inaitwa ni ile
Kubwa. Ngoja nikumalizie darasa, mimi nataka niondoke.
ni Ramada ile.
Mimi nataka niondoke.
Ile ni Ramada Hotel.
Prominence ni eneo ama location. Hamisa Mobetto ni star hapa. Aziz Ki anaweza kuwa star popote kutokana na kazi yake.
Yeah.
Huwezi kumtoa Hamisa Mobetto hapo kumpeleka sehemu alipo Aziz Ki. The same kwa Aziz Ki, hawezi kukaa miezi 9 anamsubiria mwanamke ambaye anaweza ku afford kupata 10 kama zaidi yake au kama yeye. Ushanifahamu?
Yeah.
Kwa hiyo it shwa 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 shaba juu.
Baadaye basi.
Imeisha hiyo.
Uje naye.
Wewe hawezi kutembea kilema. Anatembea hivi mpaka tufike.
Haya poa.
Simba watakuwa wamekuja.
Maliza hiyo baba.